Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحباب الكرام، tulimaliza katika darasa iliyopita sehemu ya pili katika hadithi tunayoendelea kuisherehesha katika hii silsila, na hadithi yenyewe ni hadithi ya Abu Dharr Al-Ghifari عن النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه. Tukamaliza sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ni qauluhu ta'ala, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Tukaanza vile vile au tukafungua sehemu ya pili ambayo ilikuwa ni kauli yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya ibadi kullukum dhallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum. Hiyo vile vile walillahi alhamd tukaikamilisha katika darsa iliyopita au darsa kabla ya wiki iliyopita. Leo au kuanzia leo kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala tunaanza sehemu ya tatu katika hadithi hiyo iliyo ndefu, ambayo ni neno lake Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Hii ndio sehemu ya tatu tulionayo katika hadithi hii al-Qudusi. Na kabla sijasahau, tulifunga darsa iliyopita kwa baadhi ya adhkar na baadhi ya nyuradi ambazo tulisema Muislamu anafaa au anatakiwa kuzisoma hizo nyuradi ili ajikinge na kaid ya shaitan na vitimbi vya shaitan. Na kutokamana na kwamba baadhi ya ndugu zetu waliuliza hizi nyuradi tunaweza kuzipata vipi katika karatasi, yuko mmoja katika ndugu zetu hapa tulionaye katika darasa hizi, walillahi alhamd wa jazahu Allahu khairan, alizikusanya hizi nyuradi zote katika maandiko au katika makaratasi fulani, na tunataraji insha Allah taala pengine katika wiki inayokuja au baada ya hapo zitakuwa ziko tayari, na tutawajulisha insha Allah pindi zitakapokuwa tayari, ili kila mmoja anayetaka kufaidika na hizo adhiya na hizo maathurat apate kuzisoma zile adhkaru sabah na adhkaru masa na nyinginezo ambazo zinamlinda Muislamu na vitimbi vya shetani. Leo tukianza sehemu ya tatu ambayo ni tumeisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudusi hii tulionayo, ya ibadi, enyi waja wangu. Na matamko haya mawili tumewahi kuyaeleza mwanzo wa hadithi hii kwa urefu kabisa. Hii ya ambayo ni harfu nida na ibadi ni munada, tukaeleza maana ya ibada na aina anwa al-ibada kwa kirefu katika hayo masiku yaliyopita. Kwa hivyo hapo tunapita kwa sababu tushaeleza haya maneno katika halakati zilizopita. Mbele yake Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema kullukum ja'i', ya ibadi kullukum ja'i'un, enyi waja wangu nyote ja'i'. Ja'i'un katika lugha ya Kiarabu ni ismu fa'il linalotokamana na tamko la ju' masdar. Tamko la ju' kwa lugha ya Kiswahili tunalitafsiri kwa maana ya njaa. Kwa hivyo ukifungua kamusi ya lugha ya Kiarabu inakwambia al-ju' aksu ash-shib' au naqidu ash-shib', kama ilivyo katika lisanul arab. Ju' ni kinyume cha kushiba. Ju' Ni kinyume cha kushiba, kwa hivyo ni njaa. Na ili tufahamu tamko hili la juu kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani tukufu, na wapenda mtege masikio kwa makini, msikize maneno haya yaliyokuja katika Qur'ani kwa tamko la juu. Juu imekuja ndani ya Qur'ani tukufu kwa njia tatu, na kila mojawapo hizo njia tatu limetumika neno lingine ambalo linabeba maana ya juu, lakini kwa njia nyingine. Ndio napenda msikize kwa makini. Kwanza, Qur'ani imetumia neno juu kama hivi ilivyo katika hadithi hii, jai'un ismu fa'il min juu. Na juu imetumika ndani ya Qur'ani tukufu sehemu tano katika aya tano, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika sura Quraish, alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Na aya zingine nyingi kama katika sura Al-Baqara, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Na aya zingine. Almuhim ni aya tano ambazo ndani yake zimetumika tamko au lafzi ya juu. Na juu ndani ya Qur'an maana yake ni khuluul ma'ida min at'am. Hiyo ndio maana ya juu katika Qur'ani tukufu. Kwa hiyo ukisoma tamko la juu ndani ya Qur'ani linakuja kwa maana ya khulu al-ma'ida min at'am, ni tamko la kwamba tumbo halina chakula. Ndio maana ya juu ndani ya Qur'ani tukufu. Tamko la pili ndani ya Qur'ani ambalo lina maana karibu na neno juu, lakini haikutumika neno juu, ni neno masghaba, ambayo asli yake ni saghab. Ma maana almasghaba? Imekuja katika suratu madha? Albalad, falaqtahama alaqaba wama adraka malaqaba fakku raqabatin au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Masghaba katika lugha ya Kiarabu, wataalamu wa lugha ya Kiarabu wanasema masghaba hiya aljuu' ma'a ta'ab, ni njaa inayokuja pamoja na tabu na shida. Hiyo inaitwa masghaba. Kwa hivyo hiyo iko chini ya juu au iko juu ya juu? Hiyo iko juu ya juu. Kwa hivyo kuna juu, halafu juu ya juu kuna tamko linaitwa masghaba ambayo ni mbaya zaidi kuliko juu. Ni njaa pamoja na shida. Angalia zile sehemu za ulimwengu leo zilizo na vita na zilizo na balaa ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasailishie hao walio na balaa na waondolee balaa hizo. Sehemu zilizo na shida kubwa sana. Kwa hivyo pamoja na njaa wamechanganya vile vile tabu. Kwa hivyo kuna sehemu ambayo hakuna chakula kwa sababu ni njaa peke yake. Halafu kuna sehemu ambayo hakuna chakula na juu yake kuna tabu. Hiyo inaitwa masghaba. Ndio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwahimiza Waislamu waingie katika Aqaba. Falaqtahama al-aqaba, ma adraka mal aqaba, fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba, au ulishe katika siku iliyo na njaa iliyokusanyika pamoja na tabu kubwa. Nani atakaowalisha? Au it'amun fi yawmin dhi masghabatin yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Kwa hivyo hilo ni tamko la pili katika Qur'ani tukufu, tamko la njaa, lakini lililobeba maana zaidi ya njaa. Halafu tamko la tatu ni tamko la makhmasa. Na makhmasa hiya al-ju' alladhi yu'athiru ala jismi al-insan hatta yadhhara minhu adh-dhumur. Ni njaa ambayo inafika hadi inaathiri katika mwili wa mwanadamu mpaka mwanadamu anakauka mifupa ya na matumbo yake Na ubavu zinatokezea. Mifupa za mbavu na matumbo, tumbo linaingia ndani na mifupa inatokezea. Dhulu' wa dhumur zinatokezea katika mwili wa mwanadamu. Hali hii mwanadamu akiifikia inaitwa makhmasa. Hiyo nayo iko chini ya juu ama iko juu ya juu? Hiyo iko juu ya juu. Kwa hivyo kuna njaa, mwanadamu anasikia njaa. Kama vile ukifunga mwezi wa Ramadhani, ikifika saa 7, saa 8, saa 9 unasikia njaa, hiyo ni juu. Bado hujafikia daraja ya kufika katika makhmasa. Kwa hivyo makhmasa ni njaa inayomfikia mwanadamu, anatafuta chakula kwa muda mrefu, hana chakula, mpaka tumbo linaingia ndani, anakauka. Akishakauka mpaka mifupa ya mwili wake inatokezea, anakuwa kama kifaranga au kama yule kuku ambaye anakaribia kufa, abakia mifupa peke yake. Hiyo hali inaitwa makhmasa. Na ukiangalia makhmasa ilitumika katika aya namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani tukufu, faman ittara fi makhmasatin ghayra mutajanifin liithm. Kwa hivyo hii ndio hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitoa ruhusa ndani yake Muislamu au mwanadamu akifika hali hiyo anaruhusiwa kile kula kile kilichoharamishwa ambayo ni nguruwe. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja uharamu wa nguruwe, kisha anasema faman ittara fi makhmasa, yule atakayeingia katika dharura ya njaa ambayo inamfikishia njaa hiyo kufika katika daraja ya makhmasa, kwa sababu baada ya hapo ni kufa. Sasa ni aidha ubakie katika hali hiyo ufe, au ule katika nyama ambayo Mwenyezi Mungu amekuharamishia ambayo ni nguruwe, ili upate kubakia hai. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitoa hiyo ruhusa. Ndio maana kutokamana na ruhusa hiyo vile vile wanazuoni wa usul na hadith wakasema ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Dharura inahalalisha au inatoa ruhusa ya mambo ambayo yameharamishwa, na hii ni dharura. Kwa hivyo dharura ni lile jambo ambalo linampelekea Muislamu ikiwa hakulifanya anaweza kufa. Kwa mfano Muislamu akabwe na njaa mpaka afike katika hali ya makhmasa. Lakini sio umeshikwa na njaa ukaona nyama ya nguruwe ukasema mimi nasikia njaa na hapa kuna nguruwe na Mwenyezi Mungu ameturuhusu kula nguruwe. La, Mwenyezi Mungu hakuruhusa nguruwe, hakutoa ruhusa ya nguruwe kuliwa katika hali ya njaa. Alitoa ruhusa ya nguruwe kuliwa katika hali ya makhmasa, ambayo ni hali iliyo juu ya njaa mpaka mwanadamu anakurubia kufa. Kwa hivyo haya ni matamko matatu yaliyotumika ndani ya Qur'ani tukufu: al-ju' wa al-masghaba wa al-makhmasa. Kwa hivyo ukisoma Qur'ani ukipita katika aya hizi, ufahamu hizi aya zimetumika namna gani, ujue kwamba hii maana yake ni njaa, lakini ni matamshi yaliyobeba maana juu ya njaa, sio njaa peke yake. Kwa hivyo kuna njaa ambayo hii ya kawaida na njaa ambayo tunayoijua pindi mwanadamu anapokosa njaa, kwa lugha ya Kiingereza wanasema hunger. Halafu kuna tamko lililo juu ya njaa ambalo ni njaa iliyo nzito zaidi, ima itakuwa ni makhmasa, njaa iliyo shikana pamoja na tabu, au itakuwa ni hiyo ni masghaba, au iwe ni makhmasa ambayo ni njaa inayompelekea mwanadamu kufika daraja ya kufa. Ikiwa hakupata chakula anakufa. Kama ilivyo leo vile vile katika sehemu za ulimwengu huu zilizo kumbwa na maafa mbalimbali, kukosekana kwa mvua na kukosekana kwa vyakula kwa muda mrefu, mpaka ukaona wanadamu, watoto na watu wazima na wanawake wanakauka, miili yao wanakuwa kama skeleton, mifupa imebakia. Baada ya hapo wengi wao wanakufa. Na statistics leo, elimu ya hisabu, zinatuambia kwamba katika ulimwengu leo ulio na wanadamu takriban bilion 7.3, bilion 7.3 katika ulimwengu wa leo, kuna wanadamu ambao wanakurubia bilioni 1 wanaoishi katika njaa leo katika ulimwengu wa leo.
Kuna wanadamu wanaokurubia katika bilioni 1 ambao wanaishi katika njaa. Kati ya hao takriban milioni 400 au milioni 500 wanaishi katika hizi nchi za kimaskini, nchi ambazo zinaitwa developing countries. Zamani walikuwa wakiziita third world, lakini sasa hivi wakaliona neno third world ni neno ambalo sio zuri, wakalibadilisha likawa ni developing countries, yani nchi za kuendelea katika maendeleo, kama vile nchi ya Kenya inaitwa developing country. Milioni takriban 400 ya hao wanadamu katika bilioni 1 wanaokurubia wanaishi katika hali ya hanga, hali ya njaa. Na wengi wao katika hao ni njaa ambayo ima ni masghaba au wengi ni njaa ambayo ni ya makhmasa, wanakufa kwa sababu ya ukosefu wa vyakula na ukosefu wa mambo ambayo yanawasaidia kuishi katika ulimwengu huu. Hii ni maana ya ja'i. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum ja'i, nyote mko katika hali ya njaa, illa man at'amtu, yani illa man at'amahu Allah, isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa chakula, isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa riziki. Tamko hili illa man at'amtu, isipokuwa yule ambaye nimempa riziki, ndani yake kuna mambo mawili muhimu lazima tusimame na tufahamu na tuzingatie. Jambo la kwanza ni tahqiq ya aqida kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa alladhi yut'im, wallahu azza wa jalla huwa alladhi yarzuq. Na hii uhakika huu Mola Subhanahu wa Ta'ala ameuthubutisha ndani ya Qur'ani tukufu katika sehemu mbalimbali. Mathalan ukisoma katika suratul An'am aya 14, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia mtume wake, qul aghayra Allahi attakhidhu waliyan fatiri samawati wal ardh wa huwa yut'imu wala yut'am. Hiyo ni aya ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathubutisha kwamba yeye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliyeumba, fatir yani khaliq, aliyeumba mbingu na ardhi, wa huwa yut'im, na yeye ndiye anayetoa riziki, yeye ndiye anayewalisha wanadamu, na yeye ndiye anayewalisha viumbe. Wala yut'am, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji riziki ya mwanadamu yoyote. Aya hii au sehemu neno hili la pili limesoma kwa riwaya mbili, riwaya ya dhamma wala yut'am na riwaya ya fatha wala yat'um au wala yat'am. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa hahitaji riziki ya wanadamu kumpa riziki, wala yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile hahitaji kuruzukiwa na wanadamu. Fa la yut'am wala yat'am, na zote ni riwaya sahihi za aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huu ni uthubutisho wa kwanza kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla huwa alladhi yut'im, huwa alladhi yarzuq, yeye ndiye anayewaruzuku wanadamu na yeye ndiye anayewateremshia riziki wanadamu. Yeye Mola Azza wa Jalla laysa bihajatin ila an yut'am wa laysa bihajatin ila rizq. Aya ya pili katika surat Adh-Dhariyat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. هذه الآيات أيضا تؤكد على أن الله عز وجل هو الذي يطعم وليس بحاجة إلى رزق من أحد. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye anayeruzuku wala hahitaji riziki ya mwanadamu yoyote au kutoka kwa sehemu yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya Dhariyat anasema, wama khalaqtul jinna wal ins, wala sikuwaumba wanadamu wala sikuwaumba majini Illa liya'budun, isipokuwa wapate kuniabudu. Ma uridu minhum min rizq, sihitaji riziki kutoka kwao. Wama uridu an yut'imun, ay wala wama uridu an yut'imuni, wala sihitaji wao wanilishe katika riziki ya aina yoyote. Inna Allaha, limadha? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bitakid, inna Allaha huwa ar-razzaq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anayeruzuku. Sigha mubalagha, razzaq, laysa ar-raziq, ar-razzaq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayeruzuku kwa wingi. Tena dhul quwwa, aliye na nguvu, almatin, asiyeshindwa. Aya hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayuha al-ikhwa, zinatupa uhakikisho wa kwanza fil aqida kwamba lazima sisi kama Waislamu, sisi tunaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika jumla ya imani yetu kwa Mola Azza wa Jalla, tuwe na yaqeen kwamba Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala huwa alladhi yut'im wa huwa ar-razzaq wa huwa alladhi yarzuqu ibadahu, yeye ndiye anayewaruzuku waja wake, tena anawaruzuku kwa njia ambayo hahitaji riziki yoyote kutoka kwa hao wanadamu anaowaruzuku. Hilo ni jambo la kwanza katika neno illa man at'amtu, isipokuwa yule ambaye nimempa riziki. Jambo la pili ambalo vile vile Qur'ani imebainisha, kaifa yarzuqu Allahu azza wa jalla ibada wa kaifa yut'imuhum. Mwenyezi Mungu anawapa riziki namna gani na chakula wanadamu katika ulimwengu huu. Kwa hivyo uhakika wa kwanza Qur'ani imetubainishia ya kwamba Mwenyezi Mungu huwa ar-Razzaq wa huwa alladhi yut'im wala yut'am. Mwenyezi Mungu yeye ndiye anailisha wala hahitaji kulishwa. Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayeruzuku wala hahitaji riziki ya mwanadamu yoyote. Kaifa yarzuqu Allahu azza wa jalla wa kaifa yut'im Allahu azza wa jalla. Uhakika huu wa pili Mwenyezi Mungu ameubainisha ndani ya Qur'ani tukufu. Anza kusoma katika sura Abasa. Yakulu Allahu azza wa jalla, aya nzito na aya zilizo na maana kubwa, lau Muislamu atazizingatia ataijenga imani yake na ataijenga akida yake ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni akida iliyo nzito na iliyo thabit, isiyoteteleka wala isiyobabaika. Yakulu Allahu wal Maula azza wa jalla, sikiza aya hizi kwa makini, kwa makini kabisa na kwa utulivu. Yakulu al Maula azza wa jalla, falyanzur al insanu ila ta'amihi, falyanzur al insanu ila ta'amihi anna sababna al ma'a sabban thumma shaqaqna al arda shaqqa فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. هكذا يطعم الله عز وجل عباده وهكذا يرزق الله عز وجل عباده. Hivi ndivyo anavyoruzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waja wake. Mwenyezi Mungu anakuambia kila mwanadamu katika aya hii, anamtaka kila mwanadamu anayesoma na anayesikia aya hizi. Mwenyezi Mungu anamwambia falyanzuril insan, mwanadamu hebu na aangalie taame, chakula chake, aangalie riziki yake, angalia riziki unayokula. Nenda nyumbani leo unapotia riziki katika mdomo wako, hebu iangalie hiyo riziki. Iangalie namna gani? Iangalie hivi kile chakula kwa macho, halafu uendelee kula. La. Hii nadhra inaitwa nadhratu taammul wa nadhratu tadabbur. Ni nadhra ya taammul, nadhra ya mazingatio, sio kuangalia kwa macho peke yake. Nadhra zilizoko ndani ya Qur'ani zote ni nadharat taammul. Kila nadhra unayosikia ndani ya Qur'ani ni nadhra ambayo inamtaka Muislamu awe na taammul, Muislamu awe na mazingatio. Nenda ukaangalie upate mazingatio. Afala yanzuruna nadhra taammul ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samaa kayfa rufi'at Wa ila aljibal kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat fadhakkir. Kwa hivyo hii ni nadhara taammul. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka mwanadamu aangalie chakula ili uangalie Mwenyezi Mungu anakupa riziki namna gani. Wakati Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema katika al-hadith al-Qudusi, illa man at'amtu, sote sisi wanadamu ni wanadamu tulio na njaa, isipokuwa yule mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu amempa riziki. Mwenyezi Mungu anakupa riziki namna gani? Angalia chakula unachokula. Falyanzur al-insan, angalia ila ta'ami, chakula chako unachokula asubuhi, chakula cha mchana, chakula cha usiku na chakula cha wakati wote. Anna sababna almaa sabban, kwanza tumeteremsha maji kwa mfujo. Sabban, maji yameteremka kwa mfujo yakamiminika katika ardhi hii. Ilipoteremka maji yakashuka katika ardhi hii, thumma shaqaqna al-ardh, kwa kupitia kwa maji hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaipasua ardhi. Shaqqan, mipasuko. Alipoipasua ardhi, madha ba'da dhalik, faambatna minha habban, yakaota mimea na mbegu zikaota kutoka kwenye ardhi hiyo iliyopasuka, ikatoa mimea. Mimea ilipoota yakatoa nafaka, yakatoa mbegu mbalimbali, yakatoa matunda mbalimbali, wa inaban, na mazabibu, wa qadhban, na manyasi yale yaliyostawi sawa sawa yanayoliwa yakiwa fresh, ambayo inaitwa katika lugha ya Kiarabu alqat, wa zaitunan, na miti ya zaitun, wa nakhlan, na mitende, wa hadaiqa, na mabustani mbalimbali iliyojaa miti, ghulban, ambayo imejaa miti iliyostawi sawa sawa katika mabustani hayo. Yote hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayefanya mataan lakum, mataan lakum, riziki kwenu nyinyi enyi wanadamu. Kazi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoifanya. Leo mwanadamu akiwa ni mkulima, anachukua mbegu anakwenda kuipanda chini ya ardhi. Kufikia hapo kazi ya mwanadamu imekwisha. Kazi ya mwanadamu imekwisha. Sasa inaanza kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yake ni thumma shaqaqna al-ardha shaqqa. Yeye ndiye anaipasua ardhi. Ardhi inapopasuka, maji yanaingia na mbegu inaota. Ile mbegu kuota imetoka katika ardhi ikapasua ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilipasua kwa amri ya nani? Ilipasua kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikaota kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikastawi, ukastawi ule mmea kwa amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ikatoa matunda, na ikatoa nafaka ya michele na maboga na kila aina ya chakula ambacho mwanadamu anakila leo katika ulimwengu huu. Mpaka yule mnyama unayemchinja na kumla na kunywa maziwa yake, yule mnyama kama si ile mimea anayokula usingeweza kumla yule mnyama. Ndege unayemla kama ni kuku na kama ni ndege yoyote, ni kwa sababu anakula yule ndege katika nafaka aliyoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoitoa katika ardhi hii, akaweza kupatikaniwa ndege akala na akawa na uhai. Ndipo wewe ukala mnyama na ukala ndege na ukala nafaka. Nani aliyefanya kazi hii? Mwenyezi Mungu anasema mataan lakum. Hii ni riziki na ni mataa kwa wanadamu, wali an'amikum, na kwa wanyama wenu. Kwa Mwenyezi Mungu anawaruzuku wanadamu na anawaruzuku wanyama wanaomilikiwa na wanadamu. Neema kubwa kabisa ambayo mwanadamu anaishi katika ulimwengu huu kwa neema hiyo leo, lakini wengi wanaishi bila ya mazingatio, na wengi wanaishi bila ya kujua kwamba neema hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoiteremsha, na neema hii ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayewapa wanadamu. Ndio kaona mwanadamu anamfanyia kibri Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na huyu mwanadamu mwingine anamkanusha na kuzikanusha amri za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala sio hayo peke yake. Nenda katika suratul Waqi'a, sikiza namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifanya kazi hii. Anawaambia wanadamu, afara'aytum ma tahruthun. Afara'aytum, hii vile vile ni ru'ya. Kule ilikuwa ni nadhara taammul, na hii ni ru'yat taammul. Afara'aytum ma tahruthun, mshaona yale ambayo mnayapanda na yale mnayoyakuza katika ulimwengu huu, katika mimea na katika elimu ya vilimo mnayoifanya katika ukulima. Harth, wale walio na mashamba wanajua maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoyazungumza, wanayajua vizuri kabisa kuliko mwanadamu mwingine. Sasa Mwenyezi Mungu anawauliza hawa wanadamu wanaolima mimea na nafaka na mbegu mbalimbali, anauliza swali, antum tazrauna, ni nyinyi ndio mnaopanda mimea hiyo na kuyota ile mimea? Am nahnu zari'un, au ni sisi, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayeyotesha hiyo mimea ikamea? Na kama ni nyinyi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa challenge, anasema law nasha laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. Lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetaka, laja'alnahu, tungeifanya hiyo huo ukulima wenu wote, tungeyafanya hayo mashamba yenu yote, tungeyafanya hayo mimea mlioipalilia ikaota katika ulimwengu huu, hutaman, imekauka. Angalia lugha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoitumia. Hakusema lau nasha'u ma ambatna, lau kama tungetaka tusingeiota hiyo mimea, la, anasema lau nasha'u laja'alnahu hutaman. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wanadamu, lau tungetaka mimea tungeiotesha katika ardhi hii ikatoka katika ardhi ikakua. Baada ya kukua Mwenyezi Mungu akaifanya yote ikauke. Wanadamu wakija siku ya pili wakiangalia mimea yao imekauka yote. Kama ni mahindi yamekauka, kama ni michele imekauka, kama ni maboga yote yamekauka. Fadhaltum tafakkahun, mubakie katika hali ya mshangao na hali ya huzni, museme inna lamughramun bal nahnu mahrumun. Ema museme ni sisi ni watu ambao hatuna bahati, au Mwenyezi Mungu, au tumenyimwa riziki. Moja katika maneno mawili. Ema museme hatuna hadhi na hatuna bahati, au museme tumenyimwa riziki. Kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaoifanya katika ardhi hii. Kwa hivyo ukisoma maneno haya Mtume alayhi salatu wasalam kupitia yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, illa man at'amtu, uweke katika akili yako Mwenyezi Mungu anawaruzuku wanadamu namna gani. Riziki haitoki kwingine isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Inapita kwa binadamu kwa sababu peke yake. Wanadamu anatengeza unga, anatengeneza mchele, anaunda kadhaa, anatengeneza hii chakula hichi, anatengeneza chakula kile. Hawa wanadamu wote wanafanya kazi ya mwisho, na wao ni sababu peke yake wao kukuletea chakula. Hata ile riziki unayokula wewe ni riziki ambayo mwanadamu ni sababu peke yake, lakini ar-raziq al-haqiqi huwa Allah azza wa jalla. Yule anayeruzuku hasa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayetengeneza asbab ar-rizq na anayetengeneza wasailu ar-rizq na anayetengeneza subul ambazo zinampelekea mwanadamu kupata riziki. Na lao hizo njia na lao hizo wasila za mwanadamu kupata riziki, lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazizuia, mwanadamu ataitoa riziki kutoka wapi? Afara'aytumul ma alladhi tashrabun, hebu angalieni maji mnayokunywa. A antum anzaltumuhu minal muzn, nyinyi wanadamu ndio mnayoiteremsha maji kutoka kwenye mawingu. As-sahab, muzn huwa sahab. A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun. Leo mwanadamu pamoja na maendeleo yake yote katika elimu ya science, ni mwanadamu gani au chuo gani kikuu kilichotengeneza formula ya kuteremsha mvua kutoka kwenye mawingu? Nani aliyetengeneza formula ambaye akwambie formula hii ukiitumia mvua inatoka kwenye mawingu? Hakuna, wala haitotokea mpaka siku ya kiyama. Hakuna. Wala mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumpa uwezo huo wala hakumpa elimu hiyo. Hakuna mwanadamu aliye na elimu wala aliye na uwezo Wa kuweza kuteremsha ma kutoka kwenye muzn hakuna. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema a antum anzaltumuhu minal muzn, nyinyi ndio mliteremsha maji kutoka kwenye mbingu. Elimu ya mwisho wa mwanadamu ni kutabiri peke yake maji yatateremka lini. Hiyo ndio elimu ya mwisho peke yake mwanadamu. Maji yanaweza kushuka baada ya siku mbili, baada ya miezi miwili, baada ya miezi mitatu, sehemu fulani kutakuwa na rasharasha ya mvua, na maneno haya yanaweza kuwa ni ya ukweli na yanaweza kuwa ni ya urongo. Hiyo ndio elimu ya wanadamu peke yake, mwisho wake ni hapo. Lakini ati mwanadamu awe na uwezo na elimu ya kuteremsha mvua hakuna. Kwa sababu hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo maana anauliza swali, law nasha'u ja'alnahu ujajan. Lau tungetaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maji hayo tungeliyafanya ni maji ya utungu, hakuna mwanadamu anaweza kuyanywa. Hakuna mwanadamu anaweza kuyanywa. Maji yashuke, Mwenyezi Mungu aamue maji yashuke ya mvua. Yakishashuka maji ya mvua ni maji ambayo mwanadamu hawezi kunufaika nayo kabisa. Akianywa ni maji ya uchungu, hayamfai, na yakiingia katika mimea vile vile ni maji ya uchungu, yanaharibu mimea. Mwanadamu atakula kutoka wapi? Mwanadamu atakula kutoka wapi? Kwa hivyo kama ni riziki ya mimea na ni riziki ya nafaka na riziki ya chakula, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazi hiyo anaifanya yeye. Kama ni maji yanayoshuka katika ardhi hii mwanadamu anywe na wanyama wanywe na maji yaingie katika mimea yapate kuota na kukua, ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan man ar-razzaq? Man alladhi yut'im? Allahu azza wa jalla. Kwa hivyo saa zote ayuha almu'min, saa zote ayuha almuslim, jenga katika imani yako na katika akida yako ya kwamba ar-raziq huwa Allahu azza wa jalla, alladhi yut'im huwa Allahu azza wa jalla, laysa ahad, hakuna mwingine kabisa. Wala mwanadamu asije akakubabaisha hata siku moja kwamba yeye ndiye anayekupa riziki. Hata siku moja mwanadamu asije akakubabaisha kwamba yeye ndiye anayekupa riziki. Mwambie wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, illa ala Allahi rizquha. Riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye anayeandika riziki kwa kila kiumbe kinachotambaa. Sio wewe mwanadamu peke yake, sio Ali na Saleh na Fatima na Maryam peke yao, la, dabba. Adaba hiya kullu ma tadubbu ala al-ard, kila kiumbe kinachotambaa juu ya ardhi hii, tungu, mnyama, punda, ngamia, kila aina ya mnyama anayetambaa juu ya ardhi hii, riziki yake inatokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni sehemu kubwa ayuha almuslim ambayo Mtume alayhi salatu wasalam anamtaka mwanadamu aijenge katika moyo wake, sehemu kubwa ya akida, sehemu kubwa ya iman ambayo mwanadamu mara nyingi huanguka katika sehemu hiyo. Wanadamu wengi hufeli katika sehemu hiyo. Akadhani riziki rubama yati min insanin akhar, riziki rubama yati min hadha almasdar, riziki ikikatika pahali hapa sina tena riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ukamwona mwanadamu mwingine anatafuta riziki ya haram. Ukimuuliza mbona unatafuta riziki ya haram, akwambia nitakula wapi, akwambia nile nini, na watoto wangu nitawalisha nini. Ni maneno ya hatari na ni maneno ya upotofu na ni maneno ya Muislamu ambaye bado katika akida yake hajaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yut'im wala yut'am, hajaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ar-Razzaq dhul quwwati al-matin, bado hajaamini maneno hayo. Kwa hivyo hii akida Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithu al-Qudusi kupitia kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaijenga katika iman na akida ya mu'min, anamwambia kullukum ja'i, kila mwanadamu ni mwanadamu mwenye njaa. Kama ile aya nyingine ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi surati Fatir, ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, enyi wanadamu nyote ni mafakiri, ni mafukara kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wallahu huwal ghaniyyu alhamid. Kila mwanadamu ni fakiri, pamoja na utajiri ulionao, pamoja na mali ulionayo, Pamoja na kutosheka unavyojiona kwamba umetosheka, lakini i'lam yaqinan annaka faqir ila Allah, ni fakiri kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na kila mwanadamu jai', ana njaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema illa man at'amtuhu. Kwa hivyo alladhi yut'im walladhi yarzuq huwa Allah Azza wa Jalla. Wallahi thumma wallah, lau Mwenyezi Mungu atasimamisha moja peke yake katika wasila min wasail arrizq wa min wasail al-it'am, huo ndio mwisho wa ulimwengu. Law amsaka al-ma falaysa thammata hayah ala wajhi al-ard. Law amsaka al-ma, angezuia maji peke yake, tafuta uhai utatoka wapi katika ulimwengu huu? Hakuna uhai katika ulimwengu. Maji peke yake ayakaushe, azuie mvua na maji yaliyoko katika ulimwengu huu juu ya ardhi ayazamishe yote yakauke. Haya, tafuteni maji yenu. Mwanadamu atakwenda wapi? Wallahi dhaif, faqir ila Allah azza wa jalla, jai', ana njaa. Lakini uhakika huu wanadamu wengi bado hawajauzingatia kwamba mwanadamu ana njaa na ahitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku ampe riziki, kila siku. Mpaka mwanadamu anaidhani kwamba yeye ametosheka, mwanadamu anaidhani kwamba ana account iliyo na mamilioni, aona mimi sina njaa. Kalla, innaka jai'. Kwa sababu pamoja na mali yako unahitajia bado maji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayateremshe. Pamoja na mali yako ulionayo unahitajia bado neema na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuotesha mimea katika ardhi hii. Hebu leo chakula chote kipotee katika ulimwengu huu, pesa zako zilizoko ndani ya account utazifanya nini? Utakwenda uchukue noti uzile ushibe? Kuna mwanadamu anayekula noti. Noti ni makaratasi unayoyachukua kwenda kununua riziki ambayo ni chakula cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakila. Kwa hivyo riziki hasa ni ile kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoitaja katika suratu Abas, falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba. Hiyo ndio riziki ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa mwanadamu anaghurika na anajihadaa na anajisahau anapopata mapeni, anapopata ufalme, anapopata mansib, anapopata utukufu, anapopata mali, anajisahau na anaghurika na anakuwa na kibri, ana kwamba ashafika. Ukimwambia riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuambia riziki gani? Na mimi nina riziki, mimi nina mali ya kutosha. Almiskin hajui kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeruzuku wanadamu. Tukimaliza sehemu hii, ayuha alikhwa, tunasongea mbele. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya tamko hili, kullukum ja'i', nyote ni wanadamu mlio na njaa, illa man at'amtu, isipokuwa yule niliyempa chakula, isipokuwa yule ninayemruzuku. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hapa anatoa amri, anatoa tawjih, anatoa irshad. Waislamu wafanye nini? Maadamu wanadamu wote ni wanadamu walio na njaa, na maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye pekee ndiye anayetoa riziki na kuwalisha wanadamu katika ulimwengu huu, idhan mal amal wama alladhi yajib? Qala Allah azza wa jalla fastat'imuni. Ma ma'na fastat'imuni? Qala ulama al-lugha al-alif was-sin wat-ta idha dakhalat ala al-fi'l dalla ala at-talab. Hizi herufi tatu zikiingia katika fi'l zinajulisha talab. Talab yani utlubu minni al-it'am. Kwa hivyo ombeni kutoka kwangu riziki. Saluni al-it'am, niombeni mimi riziki nipate kuwapa riziki. Kila mwanadamu ana njaa, kila mwanadamu ana shida, kila mwanadamu yuko katika hali ya dhiki kiaina yake anayojua yeye, kila mwanadamu kwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu fi hadhihi aljuz qal fastat'imuni, niombeni mimi riziki. Mkiniomba riziki, mal jawab? Ut'imukum, nitawapa riziki. Tunasimama katika hili neno la kwanza, fastat'imuni, yani saluni al-it'am, niombeni mimi riziki. Kumwomba riziki Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yakunu ala naw'ain, Inakuwa kwa njia mbili. النوع الأول أن نسأل الله عز وجل الرزق بالقول أو بالفعل. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala riziki imma bilqawli wa imma bilfi'l, imma kwa qaul au kwa vitendo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunamuomba riziki kwa mambo mawili. Tunamuomba kwa kauli yetu atupe riziki, na tunamuomba kwa matendo yetu atupe riziki. Na yote haya mawili lazima yaende sambamba, sio moja peke yake. Tunamuomba kwa matamshi, tamam, na tunamuomba kwa vitendo. Tunaanza an-naw' al-awwal, su'alu Allah azza wa jalla ar-rizq bil-qawl. Kumwomba Mwenyezi Mungu riziki kwa matamshi inakuwa namna gani? Awalan, ya kwanza, wasila ya kwanza ya kumwomba Mwenyezi Mungu riziki bil-qawl huwa al-istighfar, ni kuleta istighfar. Kuleta istighfar. Hii ni njia ya kwanza ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala riziki bil-qawl. Ma dalil? الدليل على ذلك اولا قوله تعالى في سورة هود حكاية عن هود عليه السلام. Neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimi wa Hud. Hud anawaambia watu wake, wa ya qaum, na enyi watu wangu, istaghfiru rabbakum, takeni msamaha Mola wenu, thumma tubu ilayhi, na mutubu murudi kwake, yursili samaa alaykum midrara. Mkifanya mambo hayo mawili, mkifanya mambo hayo mawili, nini natija yake? An-natija, qala Hud, anawaambia watu wake, haya mambo mawili mkiyafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza, yursili samaa alaykum midrara, Mwenyezi Mungu atawateremshieni mvua inayomiminika. Al-midrar, mvua inayomiminika na inayoendelea kunyesha, yani riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi tumesoma aya katika surat Abasa na aya katika surat Al-Waqi'a zinazothibitisha kwamba moja katika asli ya riziki ya mwanadamu ni mvua. Na hiyo ndiyo chanzo kikubwa cha riziki ya mwanadamu katika ulimwengu huu. Hakuna mvua, hakuna riziki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akiteremsha mvua, kwa maana nyingine ndio anateremsha riziki yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hud anawaambia watu wake, istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Mkileta istighfar na mkitubia kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, natija yake yursili samaa alaykum midrara, atawateremsheni mvua. Na hilo ni jambo la kwanza. Na natija ya pili ya istighfar na tauba, Hud anawaambia wayazidkum quwwatan ila quwwatikum, na atawaongezeni nguvu juu ya nguvu mlio nayo. Watu wa Hud walikuwa wanaitwaje? Wanaitwa Ad. Wa ila Adin akhahum Huda. Na watu wa Ad walikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa na nguvu, wao pamoja na Thamud. Walikuwa na watu waliokuwa na nguvu, nguvu kabisa. Hakuna watu waliokuwa na nguvu katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu aliwaumba kama hizi umam mbili zilizopita, umma za Ad na umma za Thamud. Watu waliokuwa na nguvu kabisa. Lakini juu ya hayo na juu ya nguvu waliokuwa nayo, Hud anawaambia mkileta istighfar na mkiomba tauba, Mwenyezi Mungu atawaongezieni nguvu juu ya nguvu mlionayo. Allahu Akbar. Itakuwa ni nguvu ya aina gani? Ikiwa ni watu Mwenyezi Mungu aliwaumba walikuwa na nguvu, walikuwa ni watu waliokuwa wakiogopewa wakati walipokuwa wanaishi katika ulimwengu huu kwa sababu ya nguvu walizokuwa nazo. Lakini Hud anawapa guarantee, anawapa dhamana, uhakikisho, mkileta istighfar, hii nguvu mlionao nyinyi mwaona mna nguvu, lakini Mwenyezi Mungu atawaongezeni nguvu nyingine. Je, sisi Waislamu leo ambao hatuna nguvu kabisa? Wacha watu wa Ad walikuwa ni watu wana nguvu. Na Hud akawaambia mkiomba istighfar na mkitamka istighfar kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atawaongezeni nguvu juu ya nguvu mlionayo. Sisi Waislamu tulio madhalili leo tunatakiwa tufanyeje?
Na tunatakiwa tuseme istighfar vipi? Naam, ni mambo ya kusikitisha. Kwa hivyo istighfar ayuha alikhwa, ashahid ni a'zamu wasila min wasaili jalb arrizq, ni moja katika wasila mkubwa wa Muislamu kujipatia riziki ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ya Mwenyezi Mungu kukuteremshia riziki. Wasila ya kwanza min alwasail alqawliya, katika wasila za matamshi ya maneno ya kuzungumza, kwa sababu tumesema talabu arrizq au sualu arrizq imma bilqawl wa imma bilfi'l. Bilqawl ya kwanza kabisa ni istighfar. Omba istighfar, na natija yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuteremshia riziki. Na hiyo ni aya ya kwanza. Ushahidi wa pili wa maneno haya katika sura Nuh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anasema katika ulimi wa Nuh alayhi salam. Madha qala Nuh alayhi salam? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara. Angalia maneno yameshikana, maneno aliyowaambia Hud watu wa Ad na maneno anayowaambia Nuh watu wake, maneno sawa sawa. Astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara, na Nuh anawaambia watu wake maneno hayo hayo. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara. Kisha anawaongezea maneno mengine mazuri, anawaambia wayumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Maneno makubwa kabisa. Kama ulikuwa ndugu yangu Muislamu hujui kazi ya istighfar, na huijui quwwa ya istighfar, na huijui power ya istighfar, basi leo ijue power ya istighfar katika aya hizi. Quwwa ya istighfar, Mwenyezi Mungu anasema yursili samaa alaykum midrara. Istighfar inaleta mvua na riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kupitia kwa mvua. Pili, yumdidukum bi amwal. Istighfar inamletea mwanadamu mali. Omba istighfar na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa dhaman kwamba atakupa mali. Wala usibabaike, wala usihuzunike, wala usiende ukatafuta mambo ya shirk. Alaika bil istighfar. Omba istighfar peke yake ni dhaman, ni garantia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yukhlifu Allahu wa'da, la yukhlifu Allah wa'da. Omba istighfar. Nuh anawaambia watu wake yumdidkum bi amwal, Mwenyezi Mungu atawaletieni mali, atawapeni mali. Mali peke yake la, wabani na watoto. Wale wanatafuta watoto, alaika bimadha? Alaika bil istighfar. Na haya ni maneno ya uhakika. Wale katika as-salaf salih waliopita, wengi wao ukisoma katika siyar zao, tamassaku bil istighfar wa aktharu min al istighfar. Kila mmoja aliyekuwa hana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa, kwa sababu aliyasema maneno haya kwa yaqeen. Hiyo ndio sharti yake. Sharti yake ni ulete istighfar kwa yaqeen, kwa yaqeen ya kwamba unataka istighfar, unarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio istighfar ya kujaribu. Yani unaleta istighfar, hiyo istighfar wenyewe unayoileta wewe mwenyewe hujui unasema maneno gani, wala huyazingatia yale maneno unayoyasema, na uyasema kwa sababu ataka Mwenyezi Mungu akupe mali. La, sio namna hiyo. Unaileta istighfar kwa tadabbur, na unafahamu na unajua unasema nini kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na kwa iman na kwa yaqeen kwamba unarudi na utaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hiyo ndio istighfar tunayokusudia. Na ukileta istighfar kwa namna hiyo, Mwenyezi Mungu anakupa dhamanat. Kwanza, yusili samaa alaykum midrara. Pili, yumdidukum bi amwal. Tatu, yumdidukum bi banin. Nne, yaj'al lakum jannat. Tano, yaj'al lakum anhara. Na atawapeni mabustani, na atawafungulieni mito ya maji, Na wanadamu watakuwa wanaishi katika ulimwengu huu raghad al-aish, wanaishi katika ulimwengu huu mataa mazuri katika uhai wa ulimwengu huu, na hiyo inatokamana na istighfar. Na Mtume alayhi salatu wasalam vile vile katika kubainisha quwwa ya istighfar na umuhimu wa istighfar, madha qala alayhi salatu wasalam? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alladhi rawahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad wa Ibn Majah fi sunanihi wal Hakim fi al-Mustadrak. Qala al-Sheikh Ahmad Shakir hadith isnaduhu sahih fi hamish al-Musnad. Qala alayhi salatu wasalam, man akthara min al-istighfar. Sikiza maneno haya kwa makini ya Mtume alayhi salatu wasalam. Hadithi hii iko katika Musnad al-Imam Ahmad wa Sunan Ibn Majah wa Mustadrak al-Hakim, isnaduhu sahih. Qala Sheikh Ahmad Shakir ambaye ni muhaqqiq wa Musnad al-Imam Ahmad, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, man akthara min al-istighfar, yule atakayeleta istighfar kwa wingi, sio istighfar peke yake, kwa wingi. Sikiza kwa makini, man akthara min al-istighfar, hakusema man istaghfar, akthara, yule atakayeleta istighfar kwa wingi. Man natija? Qala alayhi salatu wassalam, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila jambo lake lililozito atamfungulia. Wa min kulli dhiqin makhraja, na katika kila jambo lililo na dhiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtolea njia ya kutoka katika dhiki hiyo. Warazaqahu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu atamruzuku kwa njia ambayo yeye mwenyewe hatojua njia hiyo inatokamana na nini. Atamruzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia asiyojua, kwa namna asiyoifahamu. Natija ya istighfar kubwa kabisa. Ayuha almuslim, ayuha almuslim, uliye na hamu, uliye na mambo mazito yanayokukabili, ulio na mambo yanayokukera, ulio na mambo yanayokuhuzunisha, akthir min al-istighfar, leta istighfar kwa wingi. Dhaman ya Mtume alayhi salatu wasalam, qal ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, kila jambo lako zito Mwenyezi Mungu atakuondolea. Wa min kulli dhiqin makhraja, na kila dhiki, kila jambo la dhiki Mwenyezi Mungu atakutolea njia utoke katika dhiki hiyo. Unaona kwamba umekabika katika dhiki, hamna pa kutoka. Kila ukiangalia hivi mlango umefungwa, kila ukiangalia hivi hakuna njia ya kwenda. La, akthir min al-istighfar. Halafu mwingine mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, guarantee Mwenyezi Mungu atakutolea makhraj. Na ya tatu ambayo ndio mahallu shahid, anasema alayhi salatu wasalam, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu anakuletea riziki kwa njia ambayo hutoijua wala hutoifahamu, bila ya kuhisi. Umekaa tu namna hiyo unaiona riziki hiyo ya Mwenyezi Mungu imekuja. Ewe ambayo unatafuta kazi mpaka leo unatafuta kazi ya halal bado hujapata, akthir min al-istighfar. Ewe ambaye unaona kwamba bado riziki yako ni ndogo, haikutoshi katika maisha yako, akthir min al-istighfar. Ewe ambaye unaona umekumbwa na mambo mazito, umekumbwa na mambo ambayo yanakuletea huzni na stress katika maisha yako, alaika bil istighfar, tena kwa wingi. Mtume akusema fanya istighfar, la, akthir. Na utaona natija hizi tatu za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Naam ikhwan, hii ilikuwa ni awalan katika ile an-naw' al-awwal min anwa' talab al-it'am min Allah azza wa jalla. Mwenyezi Mungu anasema fastat'imuni, ay saluni al-it'am, yani utlubu minni al-it'am. Faqulna hadha al-it'am Au sualu Allah ta'ala al-it'am, imma an yakuna bil أنت نايم يا شيخ. إما أن يكون بماذا شيخ؟ إما أن يكون بال nyinyi mko mbali. Sheikh Ibrahim, إما أن يكون بالقول أو بالفعل. أحسنت. Nyinyi mko mbele lakini mko mbali. Msende mbali. Msende mbali. Mama mkwenda kwenye istighfar. Mkwenda kwenye istighfar. Haya. طيب. بالقول قلنا اولا ماذا؟ الاستغفار. Na hii الاستغفار inatakiwa iwe bilkathra kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ثانيا الامر الثاني katika بالقول هو دعوة أو دعاء الله عز وجل بسعة الرزق. دعاء الله عز وجل بسعة الرزق ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie au akukundulie riziki yako. Kwa hivyo njia ya kwanza ya kumwomba Mwenyezi Mungu akupe riziki ni kwanza bilqaul, sehemu ya kwanza ambayo ni bilqaul, kwanza ni istighfar bilkathra. Al-amru athani ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie riziki yako. Kwa hivyo mbali na istighfar vile vile unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu akufungulie na akukundulie riziki. Kama unaona kwamba riziki yako imebanika na riziki yako imekuwa ina dhiki, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa, riziki yako imebanika, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukundulie riziki yako. Na haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Rawal Imam Ibn Hibban fi sahihi عن أم سلمة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول إذا صلى الصبح حين يسلم. أم سلمة anasema alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam idha salla as-subh, akimaliza kuswali asubuhi swala ya alfajiri, yaqul, akisema idha sallam, baada ya kutoa salamu alikuwa anasema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa 'amalan mutaqabbalan. Qala Sheikh Al-Albani isnaduhu jayyid. Haya mambo matatu Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla baada ya salatu subh kila siku. Akitoa salamu baada ya sala asubuhi kisha anasema maneno haya matatu. Naye aliyemsikia akisema maneno haya Ummu Salama. Allahumma inni as'aluka madha? ايش؟ Ilman nafi'an wa rizqan wasi'an. Hii ndio mahallu shahid. Na ya tatu wa amalan mutaqabbala. Ewe Mwenyezi Mungu nakuomba ilmu, lakini laysa ay ilm, la, ilm nafi', elimu itakayonifaa. Kwa sababu kuna ilmu zingine zina manufaa na ilmu zingine hazina manufaa. Na kuomba ilmu iliyo na manufaa ndani yake. Pili, Mtume alayhi salatu wasalam, na ndio hapa mahallu shahid, alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie riziki yake, wa rizqan wasi'an, na unipe riziki iliyo kundufu. Kwa hivyo kama waona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala riziki yako imebanwa, riziki yako ndogo, ina dhiki, wa amma idha mabtala qadara alayhi rizqa, ha qul hadha ad-du'a, ud'u bihadha ad-du'a kama da'a bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, imam hadhihi al-umma wa qaiduha wa muallimuha. Kwa hivyo akisema maneno hayo Mtume wetu alayhi salatu wasalam baada salati al-fajr. هذا الأمر الثاني. الأمر الثالث bado katika نوع الأول. الأمر الثالث هو التعوذ بالله min al-ju', ni kujilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na njaa. Mwenyezi Mungu anasema saluni al-it'am, utlubu minni al-it'am, fastat'imuni, ay saluni al-it'am. Na moja katika njia ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala riziki ni kujilinda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na njaa. Tamam? Ma dalil? أخرج الإمام ابن حبان كذلك في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان عن أبي هريرة قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول في دعائه. أبو هريرة anasema alikuwa mtume alayhi salatu wasalam akiomba katika dua yake alipokuwa anaomba. Miongoni mwa dua mtume alizokuwa akiziomba alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika minal ju'. Katika dua Mwenyezi Mungu Mtume alayhi salam alizokuwa akiziomba kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla, miongoni mwa dua hizo alikuwa mtume akisema Allahumma, ewe Mola, inni a'udhu bika minal ju', najilinda kwako kutokamana na njaa. Fa innahu bi'sa ad-daji', bi'sa ad-daji'. Ma ma'na ad-daji'? Ad-daji' huwa al-mulazim min ad-daja', wa huwa al-mulazim alladhi yanam ma'ak, yulazimuka fi an-nawm, huwa ad-daji'. Katika lugha ya Kiarabu nikisema hadha dhaji'i, ay huwa alladhi yanamu ma'ak, ni kitu au mtu au jambo linalolala na wewe pamoja. Kwa hivyo hili tamko limetumika hapa bisti'ara, hii ni balagha. Mtume amesema juu ambayo ni bi'sa dhaji', makusudio yake kwa neno al-dhaji' anakusudia mulazim. Bi'sa al-mulazim ni rafiki anayeambatana na mwanadamu aliye mbaya, rafiki mwovu anayeambatana na mwanadamu ambaye ni juu, njaa. Njaa inaambatana na mwanadamu, yaamka na wewe na inalala na wewe. Unaamka na njaa na unaamka na njaa na unalala na njaa. Unaamka siku ya pili na njaa na unalala tena na njaa. Unalala nayo na unaamka nayo. Ndio maana Mtume akaita dhajia, ya ai mulazim, iko na wewe pamoja, lakini bi'sa almulazim ni rafiki anayeambatana na mwanadamu aliye mwovu, ambaye si mzuri, si mzuri. Rafiki anaitwa njaa ukiwa naye. Na wanaofahamu kwamba si rafiki mzuri ni wale ambao walio na njaa. Lakini wakati ukiwa umeshiba hujui kwamba njaa ni bi'sa dhajia, lakini mpaka ufikwe na njaa. Na ndio maana katika sheria ya Uislamu, katika manhaj ya Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka min arkani al-Islam as-sawm. Hikma yake moja katika miongoni mwa hikma kubwa baada al-ibada wal-ubudiyya lillahi azza wa jalla wat-taqarrub ila Allah azza wa jalla, katika hikma baada ya at-taqarrub ni hikma ya kwamba Muislamu ahisi ile njaa anayohisi yule asiyekuwa na chakula. Kwa hivyo ukaambiwa, ewe Muislamu, una chakula kimejaa nyumbani, una vinywaji vimejaa nyumbani, una kila aina ya neema zilizoko nyumbani na kila aina ya mashrubat wal maakulat, lakini Mwenyezi Mungu anakuambia la taakul wala tashrab min tulu'i shamsi ila ghurub ash-shams, tangu alfajiri kabla at-tulu' min al-fajr ila ghurub ash-shams, hakuna kula. Limadha? Kwa sababu ya kuhisi ile njaa anayohisi yule asiyekuwa na chakula. Kaifa yahis bidhalika? Ndio Mtume alayhi salatu wasallam anasema fa innahu bi'sa adji. Kisha anasema wa a'udhu bika min al-khiyana. Dua inaendelea, Na najilinda kwako ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na khiana. Fa innaha bi'sat albitana. Khiana vile vile ni rafiki vile vile aliye mbaya. Bitana ni wale watu wanaomzunguka mwanadamu, hususan akiwa ni mwanadamu pengine aliye na sulta au aliye na nguvu au aliye na mamlaka au aliye na madaraka. Yule mwanadamu aliye na madaraka huzungukwa na watu ambao wanamshauri na watu wanaompa mwelekeo na wanaompa rai. Hawa watu wanaitwa bitana. Hawa watu wanaitwa bitana, kama vile marafiki wanaoshauri watu. Kwa hivyo khiana ni bi'sat albitana. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akijilinda na haya mambo mawili. Katika dua ya Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiomba. Kwa hivyo kana yaqul kama fi hadithi Abi Hurairah alladhi rawahu Ibn Hibban fi sahihihi, qala kana nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi du'aihi, Allahumma inni a'udhu bika min al-ju' fa innahu bi'sa ad-dhaji' wa a'udhu bika min al-khiyana fa innaha bi'sati al-bitana. Bi'sat al-bitana. Kadhalik katika dua ya Mtume alayhi salatu wasalam tukimalizia ni dua kama fi hadithi Abi Hurairah vile vile alladhi rawahu Ibn Hibban fi sahihihi bi isnadin sahih, anasema Abu Hurairah kana nabii sallallahu alayhi wasallam yaqul, vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akisema katika dua, Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri wal-qillati wadh-dhilla. Hii ni dua ya pili katika sehemu ya tatu. Kwa hivyo awalan qulna al-istighfar, thaniyan qulna du'a Allah azza wa jalla bi sa'ati ar-rizq, thalithan at-ta'awudh min Allah subhanahu wa ta'ala, at-ta'awudh billahi azza wa jalla min al-ju', ni kujilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na njaa na ufukara. Mtume wetu alayhi salatu wasalam katika dua na nyuradi alizokuwa akiziomba alikuwa akijilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na njaa, na alikuwa akijilinda kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla kutokamana na ufukara. Kwa hivyo alikuwa akisema katika dua yake, Allahumma, ewe Mola, inni a'udhu bika, najilinda kwako kutokamana na al-faqr, na ufukara, wal qilla. Qilla ni kwamba una kitu kidogo kisichokutosha, ile ile kama juu, kitu ambacho ni kidogo hakikutoshi. Qilla dhati al-yad, qillat al-mataa, qillat ar-rizq, kitu kidogo ambacho hakikutoshelezi katika maisha yako. Unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unajilinda kwake na haya mambo matatu. Jambo la kwanza ufukara, jambo la pili qilla, na jambo la tatu adhilla, vile vile udhalili. Unamwomba Mwenyezi Mungu na unajilinda kwake na udhalili asikudhalilishe, na usiwe dhalili mtoevu, kwa sababu ikiwa huna au unacho kidogo ambacho hakikutoshelezi, mara nyingi unaingia katika udhalilifu, unakwenda kuomba saidie kesho, jamani nisaidie kesho, jamani nisaidie, jamani nipeni. Hadhihi dhilla wa maskana, mwisho unakuwa dhalili. Watu wakikuona wanakudharau. Mtu akikuona kwa mbali kule ashakimbia, apiga gari lake moto, ashakimbia enda zake, yule yuaje haja kuniomba. Dhilla. Muislamu anadhalilika kwa sababu hana kitu, anakuwa dhalili. Na hususan ikiwa ni Muislamu ambaye sio katika wale wa kujishughulisha kutafuta riziki. Angao utasema huyu ana bidii ya kutafuta riziki, ngoja tumsaidie hivi na ngoja tumsaidie vile. La, kazi hataki kufanya, lakini yeye kazi yake kubwa ni ile kuomba, ambao ndio udhalili wa hali ya juu. Mtume alayhi salam alikuwa akijilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mambo kama hayo, asiwe fakiri na asipate qilla na asiwe dhalili. Kwa kuomba na kuomba na kuomba na ukadhalilika mbele ya watu, ukawa huna maana wala huna thamani. Tutakuja kukamilisha bimashiati Allah Ta'ala maneno haya katika Darsa itakayokuja tuendelee katika maneno haya bimashiati Allah ta'ala. Kabla sijamaliza, napenda kuwakumbusha Waislamu kwamba yale maneno tuliyowaahidi Waislamu siku za nyuma, nafikiri tangu mwezi wa Ramadhani uliopita, kwamba tutakuwa na semina ya ahkam az-zaka na fiqh az-zaka. Wakati huo alhamdulillah sasa hivi umewadia, umekuwa karibu. Bimashiati Allah ta'ala tumepanga kuwa na semina hiyo katika siku ya Jumapili hii itakayokuja insha Allah ta'ala. Siku ya Jumapili hii itakayokuja tutakuwa na hiyo semina pale katika madrasa ya hall ya pale madrasa Al-Munawwara hapa Majengo. Siku ya Jumapili itakuwa ni siku ya wanaume, na siku ya Jumatatu hiyo inayokuja itakuwa ni siku ya wanawake, tarehe 5 na tarehe 6 ya mwezi wa 4 miladi. Napenda kuwakumbusha kwa wale walio na raghba na waliokuwa na hamu ya kushiriki katika hii daura na hii darsa au hizi semina za ahkam au fiqh zakah, iliyo na mambo mengi mengi sana ndani yake inayohusu Waislamu. Ni zakatul mal peke yake. Zakatul fitr tumekwisha kuieleza na wakati wake ni wakati wa Ramadhani. Hii zakat tunayokusudia hapa ni zakatul mal. Kwa hivyo tunazungumza zakatul mal upande wa kila sehemu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwezesha. Zakatu adh-dhahab, zakatul fidda, zaka ya pesa, zaka za biashara, zaka za majumba, zaka za ardhi, zaka za shares. Leo Waislamu wana hizi shares na mambo ya stocks na mambo mengine mengi ambayo yanahusiana na mambo hayo ya zaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwezesha tutayazungumza siku hiyo panapo na fursa ya kutosha insha Allah Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa salamu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.